Nimekuwa nikifikiria jambo hili, wa Kitanzania tutafute kikundi ambacho kinaweza kuzunguka. Nimelifikiria jambo hili, sio kwamba ninakuja nalo hapa. Tutafute wafanyabiashara wachache wa Kitanzania, tuzunguke mikoani na wilayani, tufanye semina za wafanyabiashara wadogo wadogo, kuwafundisha namna ya kufanya biashara, namna ya kutafuta mikopo, namna ya kupanua biashara zao. Iwe ni elimu na tuwape uzoefu wetu sisi tumefanyaje mpaka kufika hapa, sababu sisi hatuna pembe. Mimi nimesoma shule ya msingi kijiji kimoja kidogo sana kinaitwa Mwamala, wilaya ya Nzega. Wakati ule Igunga na Nzega ni wilaya hii moja. Nimesoma shule ya msingi kijijini, tumevaa viatu tukiwa na umri wa miaka 9. Mimi sijatoka mbinguni wala sijatoka sijui Uchina sijui wapi, nimetoka humu humu ndani vijijini, na tumesoma shule za msingi za vijijini. Kwa hiyo kama mimi nimeweza, Watanzania wengi sana wanaweza, inabidi tuwasaidie. Serikali, sisi wenyewe, kwa sababu huwezi kuachia serikali peke yake. Serikali inaweza kutunga sera nzuri, tukaishawishi, tukaishauri, ikatumia taxes and incentive kuwafanya watu wanaotoka nje wawahusishe na Watanzania katika biashara zao. Lakini pia sisi kama Watanzania, wafanyabiashara wa Kitanzania, tuna jukumu la kusaidia Watanzania wenzetu wajue namna ya kufanya biashara, namna ya kutafuta mikopo, namna ya kuhakikisha kwamba hawafilisiki. Mimi na ndugu zangu wengi sana wanaishi mikoani kule Shinyanga, Mwanza, Tabora, Geita, wametapakaa sehemu zote na ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Mmoja ana mashine ya kusaga na kukoboa, mwingine ana gereji.